Leo hii najua ni aibu kwa sisi sote, tungependa leo Yanga na Simba tuwe na our own infrastructure. Tungependa kuona wakina Mamelodi na Al Ahly wanatutembelea, wana camp kwetu, but kwa sasa hatuna infrastructure. Ndio maana hii campaign ipo. So ningependa wanasimba wote, na Ahmed ataendelea zaidi, ningependa wanasimba wote upige kura. Kura zenu zinaenda kwenye ujenzi wa miundombinu ya klabu yetu. Hii ni project muhimu sana. Kama tunataka mpira wa Tanzania iendelee, vilabu vikubwa na vilabu vyote zinahitaji infrastructure. Na upande wa Simba tumeamua hela zote zinaenda moja kwa moja kwenye ujenzi, na ningependa Azam walivyosema itakuwa transparent, process iko wazi. Leo unaingia kwenye Azam TV unaona kura zinaendeleaje, kuna shingapi imekusanywa. Pia ukiingia kwenye website ya Simba utaona kuna shingapi imekusanywa. Na kila week Azam ni partner, kuna Yanga TV na Simba TV. Na kila week vilabu itakuwa natoa ufafanuzi. Wiki hii tumefanya hivi, wiki hii tumefanya hivi, hela zinaenda hapa, tumefika stage hii. Na utakuwa unaona msemaji wetu anatoa ufafanuzi, leo tumefika hapa, tuko na contractor, tunafanya hivi, tumefika shilingi kadhaa. Ndio maana ya partnership na Azam TV. So tunashukuru sana Azam TV kwa ushirikiano na Azam Pay.
Sawa. Huyo ni CEO Barbara Gonzalez akitanabaisha kile ambacho amedhamiria kwa upande wao. Fedha yote ambayo wataenda kuikusanya au kuipata akichangiwa na wanachama wao au mashabiki wao, wanapeleka moja kwa moja kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wao ambao wamedhamiria kuwa na uwanja madhubuti ambao utaingiza mashabiki zaidi ya 30,000 na pamoja na miundombinu mingine kadha wa kadha. Ahmed Ali, huyu ni manager kitengo cha habari ndani ya Simba, yeye anaendelea pale alikoishia Barbara Gonzalez.
Lakini kama haitoshi, haya ni mashindano, tunashindana sisi na kina Yanga, nani mwenye msuli mpana wa fedha, nani mwenye msuli mkubwa wa kuchangisha fedha. Yale mambo ya I love you Yanga anafanya mwenzangu kigelegele pale hayana nafasi tena. Unakwenda kusema I love you Yanga kwa kutoa fedha ambayo inakwenda kuisaidia klabu yako. Kwa mimi niwaambie ndugu zangu wana Simba Sports Club, huu ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa maendeleo. Tunakwenda kuitengeneza Simba, tunakwenda kuifanya pale Mo Arena pale Bunju kuwa sehemu ya kisasa, sehemu ya kuvutia. Lakini mwisho kabisa niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, kampeni hii haitawezekana pasina ninyi kutuunga mkono. Yes, tuna official media partner Azam TV, lakini ukweli ni kwamba hawawezi peke yao. Lazima sisi waandishi wa habari tushikane mkono ili tuendelee kuvisaidia hivi vilabu. Criticism ni nyingi sana kutoka kwenu. Mmekuwa mkisema miaka yote hawana maendeleo, hawana mifumo rasmi, viongozi bla bla nyingi. Sasa umefika muda, tumepata njia sahihi, tumepata mfumo mzuri wa kuviendeleza hivi vilabu. Basi tokeni kwenye upande ule wa kulaumu, tuungane kwenye upande huo kutusapoti na hatimaye tufikie malengo ambayo tumeyakusudia. Baada ya kusema
Yes, huyo ni Ahmed Ali, manager kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club, ameweza kuongea ya kwake. Lakini baada ya wao Simba kuzungumza, mwisho kabisa akaja Bugatti De La Bose El Haj Manara Computer na yeye pia akafunika ya kwake. Ilikuwa ni bafunika bafunua, ukiweka kitu na wao wanaweka kitu. Wao wakawa wanasema hii inaitwa sako kwa bako. Tumsikie Haji Manara anasemaje.
Kwa ukubwa wa club zetu na tulipo, tumefeli kwa namba ile ile ya miaka tulioanzisha, zaidi ya miaka 80. Yanga na Simba ni zaidi ya club za mpira. Kama tungezitumia vizuri namba za washabiki wetu, leo na sisi tungekuwa tuko katika hizo level za Wydad Casablanca au Mamelodi ama Ahli ama Zamalek, tena kwa uhalisia, sio kwa kusema. Wenzetu wa Azam Wameiona hiyo fursa, wametuletea kupitia jambo hili la nani zaidi baina ya Yanga na Simba kwa upande wa mashabiki. Sisi Yanga kiuhalisia tumelipokea kwa mikono miwili na tutalifanya kwa nguvu zote, kwa sababu Yanga hatuna jambo dogo. Ukileta tukakubaliana, lazima tulipush.
Huyo ni Haji Manara, lakini kuna kitu alikizungumza ndugu zangu hapa. Naona producer wangu ameikata ile, sijajua Walter Israel yeye alitakaje. Baada ya kusikia maneno haya kwa upande wa Yanga Simba, tutaenda kuzungumza pia na mashabiki nao pia watasema kwao ya moyoni kwa namba 0756 30 00 70 kwamba yes, unadhani kampeni hii sasa ndio imekuja wakati sahihi, wakati mwafaka kabisa? Na je, unadhani kwamba itaenda kufanikiwa kwa kiwango gani? Je, mnachangia? Yaani mnachangia? Mmeshaanza kuchangia? Hebu tumsikilize Haji Manara, kuna kitu alizungumza hapa ambacho watu wakasema kwamba da, mbona kama vile haikuwa sehemu yake. Kila mmoja akaja na maneno yake kwamba haikuwa katika eneo lile, kulikoni bwana? Hebu tumsikie hapa.
Ahli na Zamalek ni wapinzani kuliko sisi. Wale wenzetu wanapigana kabisa nje ya uwanja, sisi hapigwi mtu kibao. Sana sana atambua tu bwana, wewe usiingie kwa sababu hapa umekuja na wazee wengi au umekuja na watoto wengi. Lakini hatupigani, hatutukanani, yani tukakaa kama hivi mnakaa. Kwa nini tusikae pamoja tukawa na jambo ambalo tunaenda kulisimamia? Hili jambo halikuja kwa ajili ya kuisaidia Yanga. Yanga tayari ni kitu ambacho tayari kinajitegemea. Kwa hiyo Mungu asaidie Simba, Mungu ibariki Young Africans.
Ya, hichi tu ndicho ambacho pengine mimi nilikuwa nakitafuta pia, kwamba hili jambo halijaja kwa ajili ya kuisaidia Young Africans. Yanga tayari ni jitu likubwa ambalo limekamilika kabisa, lakini Mungu isaidie Simba, Mungu ibariki Young Africans. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara El Bugatti.